Wametukana, wametengwa na jamii, wamepoteza kazi zao, wengine wameumizwa sana, yani wamepitia machungu makubwa kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Alafu from nowhere mnakuja mna isolate, mnatoa nafasi kwa watu wengine. Wewe ukiwa mastermind leo, wewe unaongea nini? Yaani wewe hutaki kuongea leo, cha msingi leo unatakiwa utupe darasa tu, nchi yetu inasonga mbele vipi? Usikosoe, zama inabadilika. Tukubaliana tu na hali halisi, zama inabadilika. Lakini wewe huna mamlaka leo ya kuzungumza. Yaani katika watu ambao hawataki kuzungumza sio wewe kakaangu, mimi nakueleza ukweli. Unichukie, unipende, sawa, hamna shida. Yaani wewe sio wa kuzungumza leo. Vijana wangapi mmewaumiza nyie kwa vimemo? Chama cha Mapinduzi kina utaratibu mkubwa sana kutengeneza network ya kutoa connection ya vijana wa CCM kuajiriwa au hata kupewa connection hata biashara au nini. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, nimekufuata, nimekushuhudia kwa macho yangu mimi, unatoa majibu mepesi sana on very critical issues. Watu wanaondoka wanasononeka kwa sababu yako. Kaka, wewe ni Mkristo sawa, unasali, unazungumza maneno mazuri ya kuwapa moyo vijana, lakini wewe kuna vijana wanasononeka moyoni juu yako. Kuna watu wanatamani wewe leo uanguke, na sio kwamba wanatamani uanguke kwa mazuri, wanatamani uanguke kwa sababu gani? Uliwaumiza katika nafasi yako kama mwenezi. Kwa hiyo cha msingi, hata kama mama ukubaliane na maamuzi ya mama, ukubaliane na hoja za mama, ukubaliane na uongozi wa mama, kubali, go with the flow. Mbona wengine wanakubali tu, maisha yanakwenda. Lakini wewe hutaki kukosoa sasa hivi. Yaani wewe ulikuwa sehemu ya kuumiza watu. Wewe uliumiza sana watu ndani ya Chama cha Mapinduzi na vijana wa CCM umewaumiza. Nitoe mimi, lakini umewaumiza watu. Na hata humu nina wengi, tukisema tutoe ushuhuda hapa tutaongea watu wengi sana. Umeumiza watu, I'm telling you brother, that's the truth. Uchukie unichukie sawa, lakini huo ndio ukweli.
Caesar, ninachelea kukujibu kwa sababu then it will be personal, kwa sababu mimi na wewe tunafahamiana, tumeonana mara kadhaa. I think kuna kitu kimoja hujakielewa kabisa, na nikikusikiliza, kwa sababu nimekusikiliza kabla, ninakusikiliza sasa, nitasema hata unachokizungumza ni subject ya manunguniko yako personal. Kwa mfano, chama hakikuwahi kukupatia kazi. Chama hakina kazi ya kutafutia watu kazi. Inawezekana fursa zinapatikana, but fursa huwa si haki. Mimi ningefurahi sana kama ungekuwa unatoa alternative kuliko kusema I have looked for jobs and chama haikunisaidia. I think vijana wa CCM wanatakiwa kujitenga kabisa na fikra dumavu na fikra zile, yani terminal fikra kwamba nimeshakwama, haiwezekani tena. Nadhani tunatakiwa tuweke zaidi jitihada, tufikiri zaidi, tushauriane zaidi. Fursa ziko nyingi, tuone namna ya kuzitap. Kwa kweli nasema hivi kwa unyenyekevu mkubwa, ndugu Sizia, mtu ambaye tuna jina tuna share la kwanza pamoja. Unatoa tuhuma nzito, kwa mfano si mambo ya kanda ya Ziwa. That is ridiculous. That is completely outrageous and not making sense at all. You have got no research. You have not done that. Mimi nimekuwa kwenye uongozi wa chama kwa miaka 4 5. I have seen people wakipata kazi kwenye serikali hii hii ya Chama cha Mapinduzi, watu wa kwanza huwa hata hatuangalii kabila zao, and it is also the case now. Watu wanaajiriwa kwa sababu ya competence yao na credentials zao. So kama hujapata ni kwamba tu nafasi huwa hazimtoshelezi kila mtu, lakini labda hujasali vizuri kwa Mungu wako. Sasa ukianza kuhukumu hapa binadamu maskini kwa mambo ambayo hawajafanya, it's very unfortunate. I still challenge you to be more creative, lete mawazo mapya, and I am sure something will happen on your way if you start being positive. If you will continue to be like this, nungunika, nungunika, rushia mtu moto wala hausiki, you won't get there. But pia mtangulize Mungu mbele. Vitu hivyo wakati mwingine vinafunguka mbinguni ndio vinafunguka duniani. Usishangae huko makufuli yako mbinguni yamefungwa, ndio maana huko duniani hupati kitu. So pia aka nikaushauri kadogo, lakini check pia huko.